Signal Iduna Park, pepo bila kifo, ile Borussia Dortmund iliyokuwa tishio Ulaya. Miaka 11 nyuma iliyopita ndani ya sinagogi la soka pale Signal Iduna Park ilikuwa ni zaidi ya furaha na kelele. Iduna Park ilikuwa zaidi ya uwanja wa vita. Hakuna aliyetoka salama hapa. Nyakati zimepita sana, mambo mengi yamebadilika mno. Borussia wamekuwa timu ya kawaida sana katika ligi ya Ujerumani. Ile hamsha hamsha yao imepotea kabisa. Nimeikumbuka ile Borussia Dortmund ya UEFA Champions League yenye damu ya upambanaji na roho ya chuma haswa. Hii ilikuwa pepo nyingine kwa wapenda soka duniani kote, kutokana na ladha na utamu adhimu wa mikono na akili ya Jurgen Klopp. Ilikuwa ni pepo bila kaburi. Ilikuwa furaha kuwatazama Borussia Dortmund, haijalishi rangi yao au timu yako. It was written in the stars. Pale Signal Iduna Park alikufa mtu mwenye kiburi sana kwenye soka na hakutaka tena kurudi na timu yake, the special one, Jose Mourinho. Madrid walifungwa hapa bila huruma, huku kelele za mashabiki zikisikika, wasulubiwe, wasulubiwe, toka mwanzo wa mchezo hadi mwisho bila kuchoka. Jurgen Klopp alitengeneza tanuru la moto na uwanja wa vita pale Signal Iduna Park. Hakuna timu ilikuwa salama ikiingia ile pasheni na spirit ya mashabiki. Vichaa ilikuwa ya aina yake. Wachezaji na mashabiki walichojua wao, ukiingia hapo ni haki yako kufungwa, haijalishi wewe ni nani. Unaikumbuka ile Borussia Dortmund ya Roberto Lewandowski, Marco Reus, Roman Weidenfeller, Mats Hummels, Neven Subotic, Sven Bender, Sebastian Kehl, Ilkay Gundogan na wengine wengi. Ilikuwa ni timu na nusu, jasho lao lilipendezesha sana Signal Iduna Park. Real Madrid haiwezi kusahau yale magoli ya kamanda wa Kipolish usiku ule akirudi kambani mara nne. Nazungumzia ile Real Madrid dume ya Xabi Alonso, Ozil, Modric, Ronaldo na Benzema, ila ilishindwa kujitetea kabisa. Nyakati zinakimbia sana, muda unatusaliti mno. Natamani kuona tena na tena ile atmosphere pale Signal Iduna Park. Natamani kuona nyakati na ushindi wa roho ya mashabiki wa Borussia Dortmund waliosafiri na timu yao kila ilipoenda. Hii ni Michezo.live. Wewe unakumbuka nini kutoka Signal Iduna Park?